So nadhani pia utakuwa umekutana na hii video ya Kanye West ambayo imekuwa ikitrend kwenye mitandao ya kijamii, especially pale Instagram, kwa sababu Kanye West, unajua Kanye West naweza nikamlinganisha na mtu kama vile TID kutokea Tanzania, kwa sababu akiona kamera ni lazima afanye kitu ambacho kitaenda viral, yani lazima atengeneze tension, lazima mpate kitu cha kumuongelea, yani Kanye West. Sasa kuna hii video ambayo ina trend ambayo Kanye West alikuwa zake kwenye majambo yake, na tunafahamu pia wasanii wakikutana na mashabiki, basi kitu ambacho kwa wenzetu mbele wanafanya ni maybe wanaomba sign ama wanaomba kupiga naye picha. Sasa kuna moja kati ya mabinti walimuomba Kanye West aweze kuweka sign yake kwenye notebook ya huyu binti. Sasa Kanye West alikubali kuweka sign, lakini alivyoona peni ama kalamu ambayo binti yule ameishika, akaamua kumchana ukweli kwamba siwezi nika sign na hiyo bunny pen. Bunny pen ni kama kalamu fulani hivi ambayo yani ni haieleweki tuseme, ama imekaa kitoto sana, ina usungura usungura kwenye na muonekano wake. So akasema mimi siwezi kusign na hii bunny pen. So akawa anauliza kama kuna mtu mwingine ana kalamu nyingine ambayo anaweza akaichukua na akamsainia kitu ambacho anakitaka. So hichi ni kitu ambacho kimechukua nafasi kubwa sana baada ya watu kuona Kanye West bado huyu ni kama binti yako, kwa sababu binti ni mdogo, lakini alivyoongea naye ni kama vile anamwambia mtu mzima kwamba yo, siwezi kutumia kalamu yako kusign kwa sababu imekaa ni imekaa weird tuseme. So anataka kalamu nyingine, lakini akamsainia pale. So unaweza ukaona kwamba Kanye West sometimes anafanyaga makusudi ili tu kitu ambacho anakifanya kitrend. Lakini pia kuna mshikaji aliomba picha, and this time around man, Kanye West amekuwa so kind, akaenda akampiga naye picha fresh tu, alafu akawaambia I love you all. Umeona, yani ni peace way. Huyu sio Kanye tuliyemzoea, lakini yo ameshafanya alichokifanya. By the way, niambie una mawazo gani kuhusiana na huyu mshikaji by the way, since ameanza kubadilika na mambo mengi sana yamekuwa yakitokea kwa Kanye West. Nakukumbusha tu ama nakupa connection kwamba ukitaka kupendeza, ukitaka ku look good, ukitaka kupata t-shirt kali, quality kali, lakini pia za kipekee ama unique. Kwa wale wanangu ambao wanapenda pens, wanapenda track, basi zote unazipata kwa Baddest Makodi ambaye anapatikana Mabibo kwenye geti la chuo cha NIT, mkono wa kushoto unamuona Baddest Makodi, na ukifika pale sema yo CK tell me kuna discount hapa, kwa hiyo nipatie kitu ambacho nataka. By the way, kuna vitu vingi sana pale utachagua kwa ajili yako. Huu ni mchongo ambao hutakiwi kukosa, namba zake ziko hapo chini. Mimi ni Lil CK Papi wa moto kabisa. Like, comment, subscribe, share video hizi zako ni follow.
Is that a pen? Y'all gonna make me hold up bunny pen, huh? Yeah, nobody else got another pen?
I have a pen. Personne un stylo?
You got a pen, thank you.
Kanye, we can see you on fashion show here in Paris, my friend.
Yeah.
Kanye, she won't take picture.
All right, I just came here for y'all right quick.
Yeah, okay, no problem.
All right, love you.
Love you.